Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa kupeana elimu juu ya vipindi vyetu vya uganga, na siku ya leo nataka nikuelezee wachawi wanaoitwa wanga. Leo nitaeleza katika partition ya uchawi, kuna partition inaitwa wanga. Hiyo ni wanga, ni wachawi ambao wa daraja la pili katika madaraja ya uganga. Mwanga ni mtu ambaye anayeweza kukuangia, anayeweza kukufanyia vitu vya kichawi, kukurudisha nyuma. Ieleweke, mwanga ni mtu ambaye kazi yake ni kudili na maendeleo yako tu, kuhakikisha wewe haufanikiwi, kuhakikisha familia yako haina amani, kuhakikisha watoto wako hawaolewi. Mwanga hana uwezo wa kukuroga wewe ukaumwa, isipokuwa mwanga ana uwezo wa kuharibu mambo yako yote ambayo yanayokuwa yatokee kwako na kisha kuyaharibu yasitokee. Sasa anaharibu vipi? Ni ile hali ya uwanga. Anafanya nini mwanga mpaka kuwa mwanga? Kama nilivyosema, mwanga ni daraja linalopatikana katika daraja la uchawi. Wanachokifanya wanga ni kwamba wao wanakuwa wana elimu ya kuweza kukuangia wakati umelala. Yaani wakati ukiwa usiku umelala, wanga wana uwezo wa kuja kwako. Na ueleweke, ili wanga waweze kukuangia, nyumba yako inatakiwa isiwe na kinga. Mtu yoyote ambaye hakuikinga nyumba yake, hakuiwekea zindiko, sio zindiko ya kembe, sio zindiko ya hirizi, wala sio zindiko la aina yoyote, kama hajaweka yuko tu wazi, tunasema ni mtoto mdogo, basi wanga wanaweza kuingia. Mtu yoyote ambaye nyumba yake haina kinga, sisi kwenye uganga tunamtambua kama huyo ni mtoto asiyojielewa. Kwa hiyo wachawi wanachokifanya, wanaweza kuja kwako na wana kifimbo wanachokuwa wanakitumia hicho kifimbo. Wakija kwako hicho kifimbo, wakipiga nyumba yako, pembe ya nyumba inafunguka na wachawi wanaingia. Wakiingia ndani ya nyumba yako, ina maana kama ni wewe na familia yako mnafanyiwa uwange, mnavuliwa nguo, kisha mnafanyiwa vitu vya kichawi. Kama ni mambo ya kufanyiwa vitu vya kichawi sehemu zenu za siri, unakuta nywele zinachukuliwa, nywele zenu zinanyolewa kwenye kichwa, unakuta wanachukua kucha zenu ama nguo zenu zilizokuwa chafu, ama wanaweza kuchukua kingine chochote wanachokuwa wanakitaka, na lengo lao wanakwenda na vingira hivyo uchawini kwenda kukufanyieni ili msifanikiwe. Wanachokifanya ili usifanikiwe katika kiwango gani? Wanaweza wakafanyiwa usifanikiwe kwenye uzazi, yani kwenye nyumba hiyo watu wasizae, kwenye biashara watu wao wasifanikiwe, kwenye mambo ya kazi watu wao wasipate kazi, kwenye mambo ya riziki watu wasipate riziki, iwe ni shida iwe ni tabu. Watu wanawangiwa kila siku, na watu wanaowangiwa hivi mara nyingi unaikuta familia yote inakuwa haina maendeleo. Unakuta baba, mama, watoto wote wanakuwa ni maskini kutokana wanakuwa wanafanyiwa uchawi wa kuwangiwa. Na namna gani utagundua kama umewangiwa? Wanga wanakwenda mbali, unaweza kujikuta wamekuchanja chale, unaweza kukuta wamechukua nywele zako kichwani, unakuta wamechukua nywele za sehemu nyingine za siri, na wanafanya hivyo kwa sababu wanakwenda kufanya vingira. Yaani wakishachukua nywele zako au kuchanja chale, basi unakuwa wewe ni nyama yao, au wanasema wewe ni ngoma yao. Chochote mchawi wowote wa daraja lolote ile anaweza kuingilia kwako na kukufanyia kitu chochote anachotaka wewe. Ieleweke, wachawi wanafanya vitu vibaya sana, na hasa watu hawa wanga wanafanya vitu vya kuweza kuwazuru watu na kuweza kuwafungia watu riziki zao na kuwaharibia majambo yao. Lakini ipo namna ya kuweza kuwaepuka hawa wanga. Namna ya kwanza ni ya kujizindika wewe mwenyewe. Ieleweke, utakapokuwa una pete ya kujizindika utakuwa umejizindika wewe mwenyewe, lakini utakapokuwa unafanyiwa ufanyiwe uchawi ni wewe mwenyewe. Sasa lakini namna nzuri ni ya kuzindika nyumba. Unapozindika nyumba yako, maana yake umezindika na watu wote waliokuwa ndani ya ile nyumba, na wachawi wanakuwa hawawezi kuingia ndani ya ile nyumba. Na tuna uwezo wa kuweza kuwekea kinga katika nyumba yako. Wachawi watakapokuja wanaona nyumba yako ni bahari au ni msitu au nyumba yako inawaka moto, wanakuwa hawawezi kuingia hapo ndani. Ukifanya kinga kama hizo, wachawi utaweza kuepuka, maana wachawi wako wengi sana. Lakini hasa partition hii ya wachawi ambao wanga wanakuwa wanasumbua sana sehemu za uswahilini, sehemu za mtaani, vijana wanawangiwa. Ndio maana ukienda mtaani utakuta kuna vijana wengi wasiokuwa na maendeleo, kuna vijana wengi wasiojitambua, kuna vijana wengi ambao wanakuwa hovyo hovyo. Watu wale wanakuwa wamevurugwa na wale wanga, wamewachezea kuwanyoa mpaka nywele zao na akili zao zinachezewa uchawini, wanafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo mpaka hapo naamini tutakuwa tumepata elimu ya kutosha juu ya hawa wachawi ambao ni wanga, ambao namna ya kuwadhibiti ni kuweka kinga. Lakini usipoweka kinga kwenye nyumba yako, ukae na kujua wachawi wataendelea kukusumbua, wataendelea kuwangia watoto wako. Utashangaa mtoto alikuwa anaanza vizuri shule, lakini baada ya muda mtoto uelewa unapotea, mtoto anakuwa hapendi shule. Unashangaa watoto wako, umezaa watoto wazuri lakini hawaolewi, wanazeekea nyumbani, wanazaa nyumbani tu. Ukaenda kujua ni wanga wamewafunga wasipate wanaume. Unaweza kukuta wewe na mke wako au watoto wako wameolewa hawazai, ukaenda kujua ni wanga wanafunga vizazi. Kwa hiyo wanga wanafanya vitu vya aina mbalimbali kwa lengo la kufanya watu wasifanikiwe. Kwa hiyo njia ya kuweza kufanya ni kuweza kuaguliwa na kuweza kuwekewa kinga. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina, mimi naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii ili kuendelea kupata elimu kadri ninavyokuwa naziweka. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.